Ndugu wananchi, suala la ulinzi na usalama kwa wananchi na nchi yetu linahitaji kuungwa mkono na watu wote, kwa maana ni jukumu la sisi wananchi wote. Naomba tuondoe dhana kuwa jukumu hili ni kazi ya serikali peke yake. Nitumie fursa hii kuwaeleza Watanzania wote kuwa hali ya usalama wa nchi yetu ni shwari, na hivyo ninawahimiza kuendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kijamii bila kuwa na hofu yoyote. Wananchi wote muwe huru kushiriki katika shughuli za kisiasa, hususan wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu za mwaka huu ambazo zitaanza wiki ijayo, pamoja na siku ya kupiga kura ya Oktoba 29, 2025. Na tunasema Oktoba, Oktoba, namna hiyo. Ni matumaini yangu kwamba vyama vya siasa na wagombea wao wa urais, ubunge, udiwani watajielekeza kunadi sera zao na sio matusi ama kusababisha vurugu na uvunjifu wa amani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, pamoja na hali ya usalama nchini kuwa shwari, kumekuwepo na baadhi ya taasisi na watu binafsi au vikundi vya watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa zinazolenga kuleta taharuki na hofu ya kiusalama nchini. Nitumie nafasi hii kuwaomba mzipuuze taarifa hizo. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi imejipanga vyema kuendelea kuimarisha usalama nchini, hususan katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, na tutafanya hivyo kwa kuzingatia sheria na kanuni na miongozo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa wale watakaokaidi na kutaka kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu, ninaendelea kuliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, endeleeni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Nitoe wito kwa wananchi kutii sheria, kanuni na taratibu za nchi, na kamwe tusikubali kujiingiza katika uhalifu wa aina yoyote au kufanya fujo. Suala la ulinzi na usalama, ndugu wananchi wa wilaya ya Chemba, mmefanya kazi kwa vitendo, kwa maana ya hili nililolisema kwamba swala la ulinzi na usalama sio jukumu la serikali au jeshi la polisi peke yake. Mafanikio ya kuzindua kituo hiki cha polisi cha wilaya ya Chemba, upo mchango wa wananchi wa wilaya ya Chemba. Mmechangia takriban milioni 50 na serikali ikaweka milioni 370 kuweza kukamilisha kituo hiki ambacho kimegharimu takriban milioni 420. Ndugu wananchi wa wilaya ya Chemba, naomba mjipongeze kwa kuwa mfano kwa Watanzania. Chemba oye! Naomba niwapongeze sana, mmekuwa mfano kwenye swala la ulinzi na usalama. Si jukumu la jeshi la polisi peke yake wala serikali, na sisi wananchi ni sehemu ya ulinzi wa taifa letu. Wanachemba, mmeonyesha mfano mzuri, hongereni.
Jengo hili ambalo umelizindua si tu litaweza kuleta maendeleo ya kiuchumi, lakini pia itasaidia ulinzi na usalama katika wilaya yetu. Lakini pia itasaidia ndugu zangu wa jeshi la polisi kuwa na eneo zuri ambalo wanaweza kufanyia shughuli zao. Kwa kweli nikiri, wakati nimekuja katika wilaya hii, baada ya kuona lile jengo ambalo ndugu zetu wa jeshi la polisi wanalitumia, hata mimi roho iliniuma sana. Lakini baada ya kuona jambo hili ambalo mwenzangu aliyetangulia amelifanya, na mimi nikasema hapana, lazima nihakikishe kwamba jengo hili linakamilika. Na leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu limeweza kukamilika na umelizindua.
Ujenzi wa jengo hili la kituo Cha polisi cha wilaya daraja B hapa wilayani Chemba ni mwendelezo wa miradi mingine mingi ambayo serikali imetoa fedha ili kuigharimia na hivyo kulifanya jeshi letu kuwa katika mazingira mazuri ya kufanyia kazi.